Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unachelewa, unapitwa na mambo mazuri tunapata kukuletea kwa wakati. So subscribe now kuendelea kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na habari motomoto zinazopatikana Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Okay. So this time bwana, kuna habari ama breaking news kuhusiana na msanii Harmonize. Bwana Harmonize amejipanga kuitetemesha Afrika nzima kwa ujumla. Kwa nini kuitetemesha Afrika nzima kwa ujumla? Kuna jambo kubwa ambalo linakuja njiani ambalo litakaloshangaza na kusurprise Afrika nzima. Bwana, hii ni kuhusiana na nyimbo ambayo Harmonize ameiandaa ama anaiandaa kwa ajili ya kuja kuitoa. Ndani ya hii nyimbo bwana Harmonize amefunguka, kutakuwepo na vitu vikali, vitu vikali, vitu vikali vyenyewe. Maana yake humo ndani kuna watu wanawashusha ndani, ama kuna kolabo la watu watatu humo ndani ya hiyo nyimbo ambayo Harmonize anaiandaa. Kuna mtu gani nataka kujua? Kuna WIZKID ambaye Diamond Platnumz kwa miaka mingi amekuwa akimwania kufanya naye kolabo ikawa imeshindikana. Pia kuna BURNABOY humo ndani ya kolabo. Umeona, hii imekuwa ni kitu cha ajabu na amazing sana kwa Harmonize kuweza kushusha kitu cha ajabu humo ndani bwana. Fresh, nimeona issue itakuwa poa, na pia ndani humo kuna SAUTISOL, umeona. Yes, ni jambo la kushtusha sana kuweza kutokea, lakini kwa Harmonize amesha kujipanga kwa ajili ya kufanya hii kolabo ya ajabu matata na kali sana kutoka pande za Bongo TZ. So wacha tuone kitu gani kitatokea. So hii ni news ambayo inakaribia kukamilika soon baada ya Harmonize kuanza prosesi zake za kufanya mawasiliano na utaratibu. Kwa mujibu wa meneja wake amesema na kuzungumza kwamba tayari kila kitu kimekwisha kamilika, mazungumzo tayari yamekwisha fanyika. Hiyo ni kwa mujibu wa Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wake Harmonize, na kwamba kolabo hii inaanza muda si mrefu baada ya kufungua ama baada ya sikukuu ya mfungo huu wa Ramadhani kuisha. Manake tayari wata arrange na watakutana.